Yes Tanzania, yes East Africa. Kwa majina naitwa Mpolipoli, mimi ni mwanasaikolojia mbobezi wa saikolojia ya binadamu, lakini ni mshauri wa elimu ya jumla ya kimaisha kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii. Na siku ya leo nimeona niweze kuzungumzia jambo hili ambalo pengine kwa namna moja au nyingine limesha take headline nyingi kabisa katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, nikizungumzia radio, social media mbalimbali kama Facebook, Instagram, YouTube na maeneo mbalimbali. Nimeona leo baada ya baraza la mitihani kuweza kutangaza matokeo kidato cha nne, yamekuwa mambo mbalimbali yameibuka ambayo watu wamekuwa wakizungumza, watu wamekuwa wakiangalia matokeo yao yanaendaje, wazazi wamekuwa wakifurahi na wengine wakilia kuhusu namna ambavyo watoto wao matokeo walioyapata. Kuna wengine yanaendana nao, mengine yamekuja tofauti na matarajio, lakini kuna wengine wameumia zaidi kwa sababu namna ambavyo matokeo yamekuja kwa watoto wao yamekuwa ndivyo sivyo, kwa maana kwamba watoto wao wanaonekana wamefeli, wamefeli kabisa na hataweza kuendelea pengine kwa elimu zingine zijao. Sasa mimi leo kama mwanasaikolojia mbobezi, lakini pia kama mwalimu by professional, naweza nitoe elimu hii kwa ujumla ili watu wengine waweze kupata maarifa ni namna gani unaweza ukayatumia matokeo haya mtoto wako alionayo kwa sasa, na ni vitu gani wapaswa kuzingatia kwa mtoto ambaye ameshaingia katika mgogoro wa kutokuweza kutambua matokeo yake, ni namna gani anaweza kuyatumia, yanafaa kwa namna gani, na ni sehemu gani pengine angeweza kustahili kuweza kuwepo baada ya haya matokeo kutoka. Unajua, lipo jambo ambalo wazazi wanapaswa kujua katika shughuli zozote za mfumo wa elimu, ni lazima mambo haya yaweze kutokea, na yanapotokea basi kuna wakati mwingine mengine yanatokea kutokana na maandalizi, lakini mambo mengine huwa yanatokea kutokana na namna ambavyo mtoto pengine alikutana na mambo ambayo hakuwa amejiandaa, na hivyo kumsababisha aweze kuingia katika ulimwengu wa matokeo ambayo hakuweza kuyapanga. Na leo hii niweze kukupa tu elimu ndogo zaidi ambayo wazazi wengi hawajui. Unapozungumzia matokeo ya taifa, unazungumzia ni ufaulu wa mtoto kwa somo, lakini katika upande huo wa somo tunaangalia pia yale masomo yamepangwa katika madaraja tofauti tofauti. Kuna daraja la jumla la ufaulu ambao tunauita sisi ni division, lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa credit, ufaulu wa somo moja moja katika yale masomo muhimu ambayo pengine katika mpangilio wa utengenezaji wa tahasusi au combination ambazo watoto wanatakiwa kwenda kusoma katika shule za sekondari za kidato cha tano cha sita mbalimbali au katika vyuo mbalimbali huzingatiwa ili mtoto aweze kuchaguliwa, lakini pia huzingatiwa wakati wa kupanga madaraja. Kwa mfano, katika hali ya kawaida serikali imewekeza nguvu kubwa sana katika upande wa elimu, na hivyo iliamua kuweza kuruhusu taasisi mbalimbali za elimu hasa hasa katika upande wa sekondari ziweze kupokea wanafunzi kutokana na mahitaji yao, na ndio maana iliruhusu masomo mengi zaidi yaweze kufundishwa katika shule husika kutokana na miundombinu pengine na mahitaji ya shule yenyewe. Kuna shule zingine zinafundisha michepuo ya biashara, zingine michepuo ya dini, mingine ni michepuo mingine ya kawaida. Sasa kunaweza kukuta mwisho wa siku shule moja ina masomo 9, kuna nyingine ina masomo 11, 12 na kuendelea. Hii inatofautiana kutoka shule moja na kwenda shule nyingine. Wao hutengeneza vipimo kati ambayo vyenyewe hugawa kwa shule zote kwamba mwanafunzi ili aweze kufaulu kuchaguliwa kidato cha tano kwa taasisi mama ni lazima awe amefaulu baadhi ya masomo ambayo ni muhimu. Ndio maana wao hutoa masomo yanaitwa 7 basic subject, masomo 7 muhimu. Lakini ndani ya masomo 7 muhimu kuna masomo mengine 5 ambayo mtoto hapaswi kuyaacha. Na katika masomo hayo mwanafunzi anapokuwa amefaulu na kupata daraja lolote lile au akapata credit 3, kwa maana kwamba karibu kila somo akapata ufaulu kuanzia grade C, B au A huhesabika kama credit. Lakini mwanafunzi anapofaulu masomo 7, ambapo tunaamini kwamba ndani ya masomo 7 huwa wanafunzi wote katika elimu ya sekondari wana uwezo, wakiwa katika mchepuo wa sayansi wanaweza kusoma masomo 7 na kuendelea, lakini pia kwa wale ambao wana masomo ya art wao huishia hayo masomo 7. Na masomo haya humtengeneza mwanafunzi kuwa huru kutengeneza combination aka taasisi kwa upande wa elimu, na hivyo humfanya mwanafunzi huyu aweze kuchaguliwa kwenye shule za serikali, na iwapo zile combinations au hizo taasisi hazijabalance, kwa maana kwamba masomo zile si zilizopatikana hazipo kwenye ile masomo ambayo serikali imepangia zile taasisi, mwanafunzi huyo ana uwezo kama amefaulu ndani ya masomo 7, ana uwezo wa kwenda kidato cha 5 katika shule mbalimbali, ukiachana na shule za serikali, ana uwezo kuchaguliwa Kama atakuwa amepata credit tatu za grade C, B au A kwenye shule za serikali, iwapo tu division yake itakuwa imefikia kwenye kiwango ambacho serikali inahitaji, kwenye minimum point ambayo serikali inahitaji. Sasa leo hii kumekuwa kuna watu wana mkanganyiko, wanakuambia mimi mwanangu amepata C ya civics, amepata C ya biology na amepata C ya Kiswahili. Je, mwanafunzi wangu amefaulu? Mwanangu amefaulu? Jibu ni ndio. Masomo saba au katika masomo tano, mwanafunzi huyo tunamhesabia kama mtoto amefaulu, kwa sababu katika masomo saba ambayo serikali inayaangalia na inatumia kutengenezea combination, mara nyingi huzingatia ufaulu wa credit tatu ambazo ukihesabu hapo somo la civics lipo katika masomo saba na masomo tano muhimu. Somo la civics lipo katika masomo saba na hilo huhesabika pia kama ni sehemu ya somo muhimu ambalo huweza kusaidia mtu kuweza kutengeneza combination yoyote anayoitaka. Lakini pia ukirudi katika upande wangu wa pili, unakuja kugundua kwamba somo la Kiswahili pia lipo katika yale masomo saba na masomo matano muhimu ambayo kila mwanafunzi anayesoma cha nne ni lazima aweze kuyafanya kwenye mtihani wa taifa. Hapo utapata credit zako tatu, uwe wa sayansi uwe wa sanaa, utaweza kuchagua kusoma taasisi kutokana na wingi na ufaulu wa zile credit kuelekea kwenye taasisi ambayo unataka kusoma. Kwa mfano, mwanafunzi aliyepata C ya Kiswahili, C ya Civics na C ya English anaweza kusoma combination zifuatazo. Anaweza kusoma HKL, anaweza kusoma HGL, anaweza kusoma HGK na combination hizi za sanaa, kwa sababu huwa zinampa nafasi yeye kuweza kusoma, kwa sababu pia katika zile credit nyingi alizozipata huwa zinakuwa zimeambatana na masomo ya sanaa. Lakini mwanafunzi anapokuja kupata masomo hayo, lakini akawa ana masomo mengine ya ziada amepata, kwa mfano labda D ya physics, D ya kemia, ana B R C labda ya biology, mwanafunzi huyu huweza kuchagua kwenda kusoma, hawezi kufanikiwa kwenda kusoma taasisi yoyote ya sayansi kwa sababu masomo haya mawili anayokuwa ameyapata ni masomo ambayo tunayatambua kama ni option subject, ni masomo ambayo unaweza ukaya na uhuru kuweza kuyachagua kuyasoma au anaweza kushindwa kuyasoma. Kwa hiyo haya ni masomo ambayo huwa yanaweza yasihesabiki. Kwa hiyo mwanafunzi ana uwezo kufaulu, mkashangilia mkafurahi, lakini akawa hana sifa za kwenda kidato cha tano. Lakini kuna mwanafunzi huyu ana uwezo mkaamini amefeli, lakini kumbe ana sifa zote za kuingia kidato cha tano. Kwa leo nimeona niweze kuwapa ujuzi huu kwa sababu kumekuwa kuna mkanganyiko sana kuona watoto wengi wanashindwa kutumia matokeo yao. Mwanafunzi ana 4 ya 27 analalamika kwamba amefeli kiwango ambacho pengine hana kitu cha kuweza kufanya. Mwanafunzi anayepata credit moja, let's say mfano amepata C moja labda ya Kiswahili, ana uwezo hata kwenda kidato cha tano kuanza kusoma, ingali anafanya mtihani wa kidato cha nne kwenye mwaka huo husika. Atakapopata zile credit zake mbili ambazo anadaiwa kwenye masomo yale saba au yale matano, atakuwa huru kuingia kidato cha sita bila kusubiri zaidi ya miaka miwili ili aweze kujiunga na kidato cha tano. Hivyo ni watoe hofu wazazi ambao watoto wao wamefaulu au hawajafanikiwa kupata madaraja ambayo pengine yanawaruhusu wao waweze kuwapost kwenye status, kuwapost katika mitandao ya kijamii, waonyeshe furaha walizonazo. Lakini kama mtoto wako amefikia kwenye viwango vya kupata C moja, C mbili au amepata D zaidi ya tatu kwenye masomo ya sayansi, utegemee kabisa ana uwezo kusoma baadhi ya vyuo na inaweza kumsaidia huyo pia kuweza kupata nafasi ya kutoa huduma mbalimbali katika maofisi yoyote yale, iwapo ataweza kufuata utaratibu wa namna ambavyo anaweza kujiunga kwenye vyuo au kujiunga katika elimu ya kidato cha tano na cha sita, na hivyo kumsababisha asije akaendelea kujutia sababu tu ya mtu kutokuweza kupata elimu na ujuzi wa namna kuweza kutengeneza hizi combination. Na leo hii nimeona niweze kuweka hili kwa sababu kuna watoto, kuna wakati mwingine wapo katika maumivu makali kwa sababu hawakuwa wamejipanga kuweza kupata matokeo haya, lakini pia kuna wazazi ambao wanatamani na wao waweze kuona wanajisifia kama ambavyo wazazi wengine wanajisifia kutokana na matokeo yaliyotoka. Lakini ukweli ubaki tu ni kwamba bado watoto wetu ni muhimu sana kuliko kitu chochote, lakini tuna haja ya kuendelea kuwasimamia pale walipoanguka ili watakaposimama tena wawe imara mara mbili zaidi kuliko awali. Na hivyo niendelee kuwasihi wazazi, msije mkafikia mwisho wa siku baada ya matokeo yaliyo kutoka mkawanunia watoto, mkawachukia, mkawasemea maneno mabaya, mkawaadhibu na wakati mwingine kuwafukuza. Jambo hili linahitaji busara zaidi kuendelea kuwasimamia watoto wenu ili watakapoweza kupewa utaratibu mwingine na kuenda kuanza maisha mengine mapya ya elimu au kuingia katika vyuo mbalimbali, waweze kujua walipokosea ili wajipange vizuri kwa ajili ya mafanikio mengine kwa kadri ambavyo muda utakavyozidi kuweza kuwaruhusu. Mimi Mpolipoli kama mwanasaikolojia, kama mwalimu mbobezi, naweza niseme kitu kimoja. Naomba sana wazazi tuendelee kushikamana kipindi cha kupanda mbegu za watoto huu wakiwa shuleni. Tuendelee kuwasimamia nidhamu na ushirikiano wa watoto pindi wanapokuwepo mashuleni.
Na tusubiri mavuno kwenye maeneo ambayo hatujapanda kwa kiasi ambacho tunastahili. Kuna watu kweli wanaposti watoto wao kwa furaha, lakini kuna watu wengine hawatamani hata kuwaona watoto wao siku ya leo. Tuendelee kuona kwamba changamoto inapotokea leo itufanye tuwe imara kwa siku nyingine, ili tuendelee kuvuna vile ambavyo tunastahili. Leo nimeamua niweze kushare na nyinyi jambo hili la kijamii, ili siku nyingine tuendelee kuwa imara zaidi wakati wa kutoa huduma na kuendelea kuwasimamia watoto wetu wanapokuwa tumewapeleka mashule, na sio tu kusubiri kuenda katika siku za graduation, sehemu za furaha au kwenye nyakati ambazo wao wanakuwa wamefurahi, tukaingia nao kwenye kufurahi bila kuona mchango wetu kama uliingia katika asilimia 100 kutokana na kile ambacho wamekuwa wamekitoa. Asanteni sana na nawatakia siku njema.